Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Mnyama Simba anasema anaijenga timu, lakini huyu mnyama the way unavyomuona ni kama amekwisha kujipata, lakini wao wanakuambia bado wanajenga timu. Tuko na mchungaji wa Simba, nataka tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, heshima yako kwanza.
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda mchungaji?
Sisi tunamshukuru Mungu sana kuiona siku hii ya leo.
Naona jana bwana mmepata ushindi pale.
Bwana, kwanza niwaambie kuna watu wanafanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, mimi kwa sijajua. Azim Dewji inabidi apewe heshima yake. Azim Dewji anafanya kazi kubwa sana.
Anafanya kazi kubwa sana.
Zile motisha anazowapa wachezaji. Kumbe hata jana bwana motisha kwa wachezaji.
Mechi ya ligi mchungaji.
Mpaka za ligi.
Nikajua kimataifa mchungaji.
Mpaka za ligi anatoa motisha. Kwa hiyo Mzee Dewji inabidi apewe hongera yake kwa kazi ambayo anaifanya ndani ya Simba. Ni mzee ambaye anajituma. Mimi sikutegemea na kwa umri wake kwamba anaweza kufanya mambo makubwa kama yale. Anajituma, anahamasisha watu, umeona? Wachezaji anawapa moyo, anawafuata kwenye vyumba, anaongea nao. Ni mzee wa peke yake kwa jumla. Alafu yule mzee mimi nashindwa kuelewa. Mimi nilikuwa simjui. Kumbe ni mzee ambaye ana upendo kiasi kile kwa timu yetu ya Simba. Unajua Simba ilikosa watu wa kwenda kuwapa motisha wachezaji. Yanga swala hilo wanalifanya sana. Ila kitendo cha Azim Dewji kufanya hii kazi imesababisha sana mambo mengi kwenda kama anavyokuwa anatakiwa. Anatia moyo wachezaji na mambo yanakimbia. Kwa hiyo tumshukuru sana. Mtu wa pili kumshukuru ni Mangungu. Katika utawala wake anaonekana anafanya vitu vizuri sana. Kaingia katika historia kwamba katika kipindi ambacho Mangungu alikuwa mwenyekiti, Simba ilicheza fainali na Simba ilichukua ubingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mtu anabidi apongezwe. Ahmed Ally ni mtu alisemea Simba kipindi kigumu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili naye. Walisema hiyo kuchelewa ni kuzuri zaidi. Anaonekana amechelewa, lakini dakika za mwisho anakuja kushika kwapa, anakuja kushika kombe la shirikisho barani Afrika. Anaonekana amechelewa, lakini anakuja kushika.
Sasa mchungaji, nataka tuanzie hapa bwana. Tarehe ya dabi imekwisha kutangazwa rasmi Juni 15 bila kama sijakosea, mwezi ujao mchungaji. Young Africans wametoa statement ya kwamba wao dabi wanashikilia msimamo wao kwamba dabi hawatacheza. Umelichukuliaje?
Mimi kwa ujumla nilichogundua ni kwamba dabi Yanga watacheza. Dabi watacheza. Tarehe kwa sababu ishapangwa watacheza. Ujue wakiacha kucheza dabi, unajua rungu lake likoje? Simba ataenda uwanjani. Kwanza hapo bodi ya ligi imetengeneza vitu viwili. Tarehe ikipangwa timu Simba atapeleka timu.
Tarehe imeshapangwa 15 tayari, na Simba wamethibitisha kwamba watakuwepo.
Ishapangwa tarehe 15. Watakuwepo. Umeona? Simba atapeleka timu uwanjani. Na kama Yanga hatakuja, Simba atapata point 3. Na sheria inasema kwamba atanyang'anywa point 15 Yanga kama hatakuja uwanjani. Hiyo moja. Pili, Yanga nao wanaweza kaweka mtego. Wakasema sisi hatuchezi. Alafu tarehe hiyo mkabweteka wakaingiza timu.
Kwa mnatakiwa kuwa makini.
Kwa makini. Hiyo ni mbili. Tatu, uongozi wa Yanga ushatangaza kwamba tutacheza dabi. Kurudi kwa wananchi tena kuambia tutacheza dabi, itaonekana uongozi una shida. Nne, kama Yanga atakubali kucheza dabi, kila mtu uongozi wa Yanga utaonekana kama umevuliwa nguo.
Kwa nini mchungaji?
Wao walisema dabi hatuchezi, wakaprint mpaka na t-shirt. Alafu leo hii wanakuja kuonekana kwenye dabi wanacheza. Itawashushia heshima sana. Ila ukibaki na msimamo tena, huo msimamo utawagharimu. Kumbuka sasa hiyo rungu litatoka juu. Sio TFF. Kwa hiyo Yanga wana wakati mgumu mno. Kukubali wanashindwa. Kukubali kuendelea kukataa wanashindwa kwa sababu tarehe tayari ishapangwa. Hapo ndo ngoma inazidi kuwa tamu. Na hapo ni patamu kweli kweli. Ila mimi na imani Yanga hawana aibu, watapeleka timu.
Mchungaji.
Na nakwambia hivi, watapeleka timu, hawataanza kupeleka timu.
Wametoa na barua kabisa kwamba msimamo uko pale pale.
Timu watapeleka. Kwa sababu kusema usipeleke timu ni madhara ni makubwa zaidi kuliko kupeleka. Kutopeleka timu madhara tabaki kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Nisikize kwa makini hapo. Yaani Yanga wasipopeleka timu madhara ni makubwa zaidi kuliko kupeleka timu. Kwa sababu ukiacha kupeleka timu utanyang'anywa pointi 15.
15.
Umeelewa? Na kuna sheria kusema kushuka daraja moja. Umeelewa mpaka hapo? Hiyo hizo zote ni hasara. Pili, kafu watawafungia. Sio, unaelewa mpaka hapo?
Kuna effect kubwa zaidi.
Yaani nakwambia hivi, effect kubwa Yanga kutopeleka timu uwanjani. Ila akipeleka, si wanachama tu watanungunika siku mbili. Kwanza wanachama wa Yanga wana shida basi. Unarudi tena unawaambia bwana dabi iko pale pale. Wanakuja basi wanacheza. Lakini swala la kusema kwamba eti wasipeleke ni tatizo kubwa sana. Na kimechanganya kwa sababu jana na Yanga wametoa barua.
Kwamba sisi msimamo wetu ni huu.
Licha ya majibu ya CAS kwamba warudi TFF, wao wanasema hawana imani na TFF.
Sasa rungu litatoka juu. Ndio nakwambia athari kubwa, sababu kasi wamesema swali lirudi katika bodi ya ligi. Na kile hicho kikataa ndio hicho hicho kimefanyika. Sasa unakuja kugundua sasa uongozi wa Yanga unafanya kazi gani? Kwa sababu gani? Kila mtu anajua kwamba huwezi ukapeleka kasi shtaka wakati hukumu huna. Utasuluhishwaje? Ndio maana wale wameshindwa kwa suluhisha, tasuluhisha wakati hujapewa hukumu yoyote. Waambiwa warudi tena huko. Waliporudishwa huku tarehe imepangwa, ambayo ndio tarehe 15. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nawasihi Yanga Afrika wapeleke timu tu. Kutopeleka itakuwa madhara makubwa zaidi. Kumbuka hakuna Simba bila Yanga. Na Yanga haipo bila Simba. Kwa hiyo wapeleke timu, dabi ichezwe. Na wasio na wasiwasi waje mkabe Mpanzu. Mpanzu waje mkabe.
Kwa nini Mpanzu mchungaji?
Na shaka ya Yanga ni Mpanzu.
Mchungaji.
Yanga wanamuogopa Mpanzu, mimi sijawahi kuona. Si kwa nini sijui. Na inawezekana siku hiyo labda Kibleni akawafunga, lakini wanamuogopa Mpanzu mpaka wanasema da, yaani Mpanzu ni tishio kiasi hiki.
Huyu kibisawala.
Wanamuogopa mno. Yaani wao Yanga mtu anayemuogopa ni huyo tu Mpanzu. Kwa sababu wana kumbukumbu kwamba kama Kibleni alitusumbua, je, akiwepo na Mpanzu hali itakuwaje? Kwa hiyo Yanga wana wakati mgumu sana wa kimaamuzi. Lakini mimi na imani kwamba Yanga atapeleka timu na timu itacheza, matokeo yatakayopatikana maisha yataendelea tena. Yeah.
Mchungaji, mnaendelea kula viporo na wanasimba mnapata ushindi kwenye mechi ngumu ambazo walikuwa wanategemea. Moja ilikuwa ni Mashujaa, ilitegemewa kuwa ni mechi ngumu zaidi lakini mkapata ushindi. JKT ilikuwa mechi ngumu lakini mkapata ushindi. The way performance ya wachezaji ulivyoiona katika michezo hii miwili kuelekea kwenye finali ya kombe la shirikisho, unamwona mnyama akiendelea ku maintain status yake kupata ushindi?
Mpaka mwisho. Kwa sababu ukiangalia vile viporo vinne, timu zile ngumu zote zishafungwa. Kumbuka hata Yanga naye alikuwa anategemea kwamba Simba kati ya hizi timu mbili, hizi mechi mbili atapoteza moja wao au atapata sare. Bahati mbaya Simba kazicheza kikubwa, zote kashinda. Sasa kama Pamba amebaki Pamba na KMC. Pamba na KMC. Simba anamaliza viporo vizuri. Na nikueleze kama hujajua. Simba ni bingwa tena kombe la NBC.
Mchungaji.
Na mimi nakueleza. Mimi nilikueleza wakati wa makundi kwamba Simba atacheza finali, umeona Simba atacheza finali. Na hili nakueleza tena, Simba atachukua kombe la NBC. Simba atachukua makombe yote matatu mwaka huu. Niamini mimi na nisikilize mimi nikwambia kitu.
Kombe matatu kwa maana ya
Kombe la CRDB, kombe la shirikisho na NBC.
NBC, shirikisho, shirikisho mbili na kimataifa.
Yani NBC na shirikisho la kimataifa na NBC ya ndani. NBA shirikisho la ndani.
Mchungaji, RS Berkane ni mpinzani mgumu kweli kweli. Alimfunga Stellenbosch 5 kule Morocco, akaenda kule South Africa akampiga chuma 3, jumla chuma 8. Mpinzani huyo huyo umemfunga goli 1. Kipi kinakupa jeuri ya kwamba unakwenda kumfunga RS Berkane?
Sasa nikwambie hakuna mechi rahisi kama hiyo. Hakuna mechi rahisi kama hiyo. Mechi ya Berkane na Simba ni rahisi. Ila kuna watu wao uelewa wake, kila mtu ana uelewa wake. Lakini kwa uelewa wangu mimi hakuna mechi rahisi kama mechi hiyo. Hakuna mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kama ya Libya Tripoli na Simba. Hili ndio tulistahili kutolewa. Lakini kama mechi hii tulipata ushindi, ili tulipata ushindi tukavuka, wala watusumbui. Mbaya zaidi benchi la ufundi la Simba lote wamefanya kazi Morocco.
Yeah, wanajua.
Benchi la ufundi la Simba limekuwa kufanya kazi South Africa. Kwa hiyo umeona tulivyowini kule. Kwa hiyo hawa mbaya zaidi walikuwepo kwenye, yani ni wenyeji kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo wanajua mbinu zao, wanajua jinsi ya kucheza nao. Kwa hiyo kazi nyepesi sana. Mimi nashangaa watu wanakuambia mechi itakuwa ngumu. Ndio maana nawaambia hivi, siku ya tarehe 25 jioni tutamuomba, na hisi itakuwa Jumapili. Jumatatu mama afanye mapumziko.
Tarehe 20 na
6. 25 sisi tunacheza tarehe 25.
wanacheza.
Tarehe 26 tunaomba mapumziko. Na nahisi mama atatukubalia. Yeah.
Mapumziko tena mchungaji?
Sasa ndani ya miaka 60, ndani ya miaka 60 kombe kubwa la Afrika limekuja Tanzania. Kwa nini tusisherehekee?
Mchungaji.
Tutaomba tarehe 26 iwe siku ya mapumziko.
Kwa ajili ya kusherehekea ushindi wa mnyama Simba.
Yeah. Kusherehekea ubingwa wa. Alafu kumbuka sasa, ubingwa tunaosherehekea bado tunamsubiria Yanga tarehe 15. Unaona kwa patamu hapo? Yaani tarehe 26 tunasherehekea kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Alafu tarehe 15 tunamsubiria Yanga. Kwa hiyo tutapata raha hizi.
Lakini anakuzidi pointi moja mchungaji.
Sasa tukiwafunga sio biashara imeisha.
Mkilevo mchezo pointi moja ile mnaenda kushinda.
Tunaenda kushinda ile.
Umeona kazi hiyo? Kwa hiyo nawaambia hivi, mwaka huu ni mwaka wa Simba. Mimi nishaona muda mrefu kwamba mwaka huu ni mwaka wa Simba. Chochote anachofanya Simba sasa hivi anafanikiwa. Chochote kinachogusa anafanikiwa. Yaani hata akisema hivi Simba sio anacheza na nani, Simba anafanikiwa. Mimi nilishangaa kujua kwamba Mungu anatembea na Simba. Mungu yuko na Simba. Mechi ya KMC dakika zile Simba anapata pointi 3
Dhidi ya
zidi ya Mashujaa. Dakika zile Simba anapata ushindi. Niliogopa, mimi mwenyewe niliogopa.
Kelele zimekuwa nyingi sana lakini kutokana na performance ya mnyama.
Mimi niliogopa. Hizo kelele hizo usisikilize, hizo kelele za huko hizo. Hizo ziwaga zishagi. Ile anasema ile tarehe sikutegemea Simba alibeba pointi. Mwaka huu Simba imekuwa ya tofauti kabisa. Alafu mpaka uone filimbi imepigwa. Kama filimbi haijapigwa, Simba usimkatie tamaa. Na tumeona mpaka mechi ya kimataifa. Bila filimbi Simba usikate tamaa. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja na vitu vya tofauti sana.
Nikushukuru sana mchungaji.
Mungu akubariki sana.